Siasa za Afrika chanzo chake ni kugawa watu. Mimi ni Deogratias Festo Diof, Instagram na nipata kama Deofesto TZ. Karibu sana kwa mara nyingine na siku nyingine ambapo hapa tunakuwa pamoja tukizungumzia mambo mbalimbali ya kizalendo bila kusahau mambo ya ukuu wa Mwafrika. Niko na mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe, na basi sisi tutapata kuendelea na kile ambacho kipo mbele yetu. Mwalimu, habari ya kwako?
Naam. Ni njema kabisa Bwana Diof.
Ndiyo, habari za tangu tulipoachana.
Yes. Ni nzuri kabisa.
Sawa sawa.
Yeah.
Basi wakati huu sasa tuweze kuanza mwalimu, na yako mengi sana ambayo mtazamaji atapata kuyafahamu mengi zaidi juu ya suala zima la uzalendo, lakini pia ukuu wa Mwafrika. Mwalimu, nimekuja na mada hii ya hapa inayosema kwamba siasa za Afrika chanzo chake ni kugawa watu.
Yes.
Mwalimu, hii imekaaje?
Yes.
Kwa sababu ukizungumzia mambo ya siasa hasa za Afrika, maana yake sasa inampa mtu nafasi ya kuweza kuchagua ama kuangalia yupi ambaye anafaa katika kumuongoza ama kuongoza taifa fulani. Hii mwalimu, inakuwa imekaaje?
Asante sana Bwana Diof.
Ndiyo.
Kwanza kabla sijaanza kuelezea siasa za Afrika, pende kujitambulisha mimi kwamba naitwa Isaya Benson Mwakilembe.
Ndiyo.
Ni mwalimu wa neno la Mungu.
Mwalimu wa neno la Mungu, ndiyo.
Yes, kama ulivyotangulia kusema hapo. Lakini na kabla sijaenda mbali sana kwenye hizi siasa za Afrika, chanzo chake ni kugawa watu. Tunatakiwa tuelewe kitu kimoja kwamba demokrasia haikuletwa Afrika kwa sababu wazungu walikuwa wanaipenda Afrika. No, ililetwa demokrasia Afrika ili tuweze kugawanywa, ili waweze kutugawa.
Demokrasia hiyo, ndio.
Yes, demokrasia ili bara la Afrika liweze kugawanyika, kwa sababu yani kitu pekee ambacho wazungu wanachokiogopa duniani ni Waafrika wakija kuungana. Basi hilo ndio hatari kweli kweli.
Yaani ndio hatari sana siku wa Kiafrika ikiungana, yaani hata kama kukiwa na watu wenye itikadi tofauti tofauti, lakini wakiungana
Yes, ikiungana ikiwa kitu hiki wakiungana basi. Kwa sasa hii demokrasia ikaleta uadui, sio tena upinzani, ikaleta uadui, kwa sababu kuna tofauti kati ya upinzani na uadui, kati ya mtu na mtu.
na uadui, ndio unaweza kuwa mpinzani lakini mkiwa mnapendana, mko tayari kujenga taifa, ndio.
Yes. Yes, kabisa. Kwa sababu kama Marekani kuna Democratic, kuna Republican, lakini inapofika kwenye swala la uzalendo wa nchi, la kujenga nchi, wote wanakutana pamoja.
Republican la kujenga nchi,
Kwa hiyo iko hivyo.
Naam.
Lakini Bwana Diof, hapa kuna andiko moja ambalo ningetaka kwanza nilisome, halafu nielezee vizuri zaidi kama jinsi ambavyo mtazamaji wetu IBM ameona kabisa hapo kwenye nini hapo nje au kwenye hii cover ya YouTube kwamba hapa kuna picha ambayo tumeiweka, picha ya Samia rais wetu, lakini na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na hii ni hatari kweli kweli. Lakini ngoja nisome hapa. Kitabu cha Mithali 25:19 anasema kumtumaini asiye mwaminifu wakati wa taabu. Kumbuka Afrika tupo kwenye taabu. Afrika tupo kwenye uchumi mbaya. Afrika tupo kwenye kwanza hapa tumeharibika kwanza hapa akilini kwanza. Kwa wazungu wamefaulu kutuharibu akili. Kwa hiyo hapa Biblia inasema hivi, kumtumaini asiye mwaminifu wakati wa taabu ni kama jino lililovunjika. Uwezo ukatafunia chakula jino lililovunjika. Anasema au mguu ulioteguka. Hauwezi ukakimbilia riadha mguu ulioteguka. Tupo kwenye mbio kutaka kukimbia angalau tufananie na wenzetu kiuchumi, lakini tukiwa na watu ambao sio waaminifu. Biblia inasema kumtumaini asiye mwaminifu ukampa madaraka asiye mwaminifu ni sawa na mguu ulioteguka ukimbilie riadha, au jino lililovunjika uweze kulia nalo chakula. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo ni la msingi sana Bwana Diof. Naomba hapa tuweze kuelewana vizuri. Sasa angalia hapa kitu kilichoko. Hiki chama hiki cha Demokrasia na Maendeleo ni chama ambacho ni kipo vizuri na kimefanya mambo makubwa katika hili taifa la Tanzania. Umeona, yani kuamsha watu, yes, kuikumbusha, yes, ehe, ehe, ndio.
Kuikumbusha serikali kufanya mambo ambayo yanapaswa kufanywa katika taifa la Tanzania.
Lakini wameenda wamefika mahali sio wapinzani tena, ila ni maadui. Umeona kwa nini nasema ni maadui? Kwa sababu Kuna kitu hapa bwana Diof ambacho kinaendelea kuhusiana hasa na bwana mmoja ambaye yeye huyu bwana anaitwa Fambo. Fambo. Sasa Fambo ni mwenyekiti sijui wa umoja, ni mwenyekiti wa kamati ya uzinduzi wa umoja wa kudai katiba mpya Tanzania, kifupi UKUKAMTA ndo kifupi chake. Lakini Fambo yuko missing in action haonekani, umeona? Na katika kuto kuonekana kwa huyu bwana Fambo, huyu mwenyekiti wa UKUKAKUMTA, sijui UKUKAKUMTA, UKUKAMTA, maana vifupi hivi sasa na vyenyewe.
Kamta.
Sasa huyu Fambo kuto kuonekana kwake kuna tatizo hapa. Umeona? Inadaiwa ametekwa huyu bwana. Lakini kuna conversation ya mwenyekiti wa vijana wa Bavicha, Baraza la vijana la Chadema. Hii conversation labda naomba wewe ungenisaidia hapa kuisoma.
Niweze kuisoma. Sawa sawa.
Kuanzia juu kabisa pale.
Nitaanza juu hapa. Imeanza kwa kusema kwamba Diana habari. Salama Pambalu.
Yeah.
Salama Pambalu. Ukawa kimya jana, hukuturudia.
Yes.
Ni kweli nilikuwa sijapata go ahead ya Mbowe. Alikuwa busy na vikao vya kanda. Fambo yupo? Swali hilo kama question mark.
Huyu anayeuliza sasa ni nani? Ni Diana huyu.
Yes, Diana
Maana hii ni conversation kati ya Diana na Pambalu, John Pambalu.
Pambalu. Sawa sawa.
Ehe.
Ya, kajibu yupo naye hapa Tazara, anajibu Diana.
Ehe. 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 Ndio.
Sawa. Amehama Buguruni? Hapana, kuna jambo tunaliweka sawa kuhusu ule mpango, tunasubiri maamuzi yenu. Diana akarudi tena, msisumbuke, mwambie pesa ziko tayari. Halafu mwenyekiti katoa nyumba atakayokaa kwa siku zote ambazo tumekubaliana awe mafichoni.
Aha. Kwa umeona sasa? Kwanza hapo angalia ni mpango unafanywaje? Unasukwa. Hii yote ni kuichafua serikali iliyoko madarakani.
Unatengenezwa.
Serikali iliyoko madarakani ionekane yenyewe ndio wana nini?
Wanahusika.
Wanahusika na utekaji. Kumbuka ni kitu hicho hicho kilichokuwepo wakati wa nani? Wakati wa mfalme wetu Magufuli. Walisema yeye ni mtu anahusika kuwapoteza watu, kuwateka watu. Angalia mambo yenyewe haya. Sasa endelea bwana.
Anajibu, huyu alikuwa ni Diana.
Yeah.
Anasema, mwingine anasema ambao ni Pambalu, anasema naomba pesa nikabidhiwe mimi, Fambo asije akanigeuka.
Pambalu. Ndio. Ndio. Ehe.
Diana anarudi anasema hawezi kukugeuka.
Ehe.
Hapa kukawa na missed voice call.
Yes, nafikiri walipigiana lakini haikuja.
Haikupokelewa.
Ehe, ehe.
Akarudi Pambalu anasema sawa, msichelewe, mtamkuta maeneo ya Buguruni. Anasema okay, Diana huyo, tukishamchukua nyie ukukamta, tengenezeni kitangazo kuonyesha ametekwa, sisi tukasambaze.
Yeah. Ehe. Ndio. Ehe, tengenezeni katangazo kuonyesha kwamba amefanyaje?
Imeandikwa hivi. Ametekwa.
Ametekwa, alafu sisi tukafanyaje? Akwa katangazo tutakasambaza.
Tutakasambaza.
Na baada ya hapo katangazo kweli kakatengenezwa. Kalivyotengenezwa, ukiingia kwenye akaunti ya Kigogo. Sasa hii sio 2014. Maana hii naona hapa kuna 2000, kwa sababu kuna ile ya Kigogo ya 2014, yani 2014. Lakini hii yake ni 2000, ile 2000 nzima, 2000 yenye 2000 alafu 14. Alafu hapa sasa ndio pameandikwa where is Fambo? Unaona? Anasema Abubakari Athmani Fambo, mwenyekiti wa kamati ya uzinduzi wa umoja wa kudai katiba mpya Tanzania UKUKAMTA, amekamatwa na watu wasiojulikana na leo Alhamisi majira ya saa 6 mchana Buguruni Rozana. Kumbuka hii ni conversation tumetoka kuiona kule, namna wanavyopanga ili kwamba huyu bwana akae mafichoni alafu baadaye waseme amefanywaje, amekamatwa. Lakini Kigogo hapa ndio anaongea, anasema nadhani sasa mmeanza kuelewa Jumongu na CCM yake ni hatari na hawatakubali mambo ya katiba yafanyike. Kila atakayenyanyuka kuzungumzia hilo atatekwa na kuuawa tu, au ukiwa na bahati watampa kesi kama uamsho. Hii ndio Afrika yetu tunakoelekea. Upinzani haupo tena kwa ajili ya kukosoa serikali mahali ambapo nini, sasa upo kwa ajili ya kujiteka wao wenyewe na waseme serikali ndio imesababisha haya mambo.
Sasa Bwana Diof, niliposoma lile andiko kwamba kumtumaini asiyekuwa mwaminifu wakati wa taabu ni sawa na jino lililovunjika au mguu ulioteguka, Mithali 25:19. Kutumaini chama cha namna hii kiweze kututoa kwenye mahangaiko tulionayo ni sawa na kukimbia riadha kwa mguu ulioteguka. Kukitumaini chama cha namna hii na watu wake wa namna hii ni sawa na jino lililovunjika uweze kufanyaje? Uweze kutafunia chakula na huku ukitegemea kabisa nitashiba.
Kutafuna chakula.
Hicho ni kitu hakitakaa kiwezekane maisha yote. Mimi au wewe, sisi sio wana CCM, lakini tunachoongelea, tunaongelea ule uhalisia. Ukiwa kwa mlengo wa siasa utaona hawa watu wanapigia nini kampeni nini Chama cha Mapinduzi, lakini ukiwa kwenye ile ukuu wa Mwafrika na uzalendo ndani yake utagundua tunachokiongea hapa hatuongelei kama CCM, no. Ndio maana tukasema kwamba malikia wetu Samia Suluhu Hassan anatakiwa awe makini sana na mtu wa namna hii anayeweza kupanga mikakati ya namna hii. Kwa sababu nakumbuka mara ya mwisho alisema ataonana na viongozi wa upinzani. Lakini hawa viongozi wa upinzani hawana nia njema, kwa maana kwamba hapa tutaanza kusema serikali ya Samia Suluhu Hassan ime nini? Imemteka huyu bwana nani? Bwana Famba, si Fambo. Imemteka huyu, umeona? Lakini ukweli ni kwamba hajatekwa, ila amejiteka yeye mwenyewe kwa conversation.
Kwa hiyo imetengenezwa.
Yes. Kwa hiyo imetengenezwa nini? Imetengenezwa kwamba kana kwamba huyu bwana amefanywaje?
Ametekwa.
Ametekwa. Sasa labda niongee hivi Bwana Diof, wakati ndio na hope kama tunaendelea enda mwishoni mwishoni. Labda niongee hivi kwamba mimi sio nabii. Na nikiongea hili hata sio jambo linalohitaji unabii. Na maana sasa mimi sio nabii, wala sio nabii wa Kiyahudi. Lakini tunaona mambo namna yanavyoenda. Mwenyekiti wa CCM asipokuwa makini, ambaye sasa ndio rais wetu huyu mpendwa, asipokuwa makini 2025 kuna kazi. Kwa nini naongea hivi? Ninaongea hivi, kumbuka, wasipoenda na yale ambayo mfalme wetu Magufuli alikuwa ameanzisha, hii ndio itakuwa kiki ya wapinzani 2000 na ngapi na 25. Kama wasipofuata yale ambayo huyu mfalme wetu alikuwa ameanzisha na waende kwenye ile nini yake, maana na yeye hayakuwa ya kwake, ilikuwa ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa sasa mtekelezaji, ndio maana nikasema kumtumaini asiye mwaminifu wakati wa nini? Wakati wa taabu ni sawa na mguu ulioteguka. Lakini hiki chama hiki cha Mapinduzi angalau kimetuonyesha njia kwamba no, mambo yanawezekanika chini ya mfalme aliyekuwepo. Lakini hawa wengine kama wameanza kujiteka wao wenyewe wanakaa mafichoni alafu waanze kutekana. Sijui kama unanipata vizuri.
Nakuelewa hapo sana mwalimu.
Kwa hiyo ifikapo 2025 wapinzani sio wajinga, watakuja na sera kwa Watanzania, kwa sababu wanajua Watanzania Magufuli yuko wapi? Yuko mioyoni mwao. Watakuja na sera ya kumsapoti Magufuli na watasema haya yote aliyoyatenda Magufuli yalikuwa kwenye ilani yetu ya chama chetu sisi, na ni ukweli, kwani uongo? Isipokuwa sasa hawa watu sio waaminifu, ni vigeugeu. Lakini kama ni ndege wao walisema zinunuliwe, baadaye ziliponunuliwa wakaja wakageuka. Umeona? Lakini yote haya aliyoyafanya Magufuli, yote walikuwa wanayahubiri kwenye uchaguzi wao na kwenye bunge pia.
Na kwenye bunge pia.
Kwa ifikapo 2020 wanawasomea tu 25, yes.
25.
Wanawasomea tu rada. Kwa ikifika pale pap, wataanza kuleta yale ya Magufuli. Watasema sasa Magufuli alipokufa, serikali iliyofuata ilishindwa kutekeleza hili, ilishindwa kutekeleza hili. Sisi tunaingia tutatekeleza haya. Unajua wananchi wakishafika mahali mioyo yao imechoka, watafanya uamuzi wowote ule. Ni kama Ujerumani, Hitler. Watu walivyokuwa wamechoka waliamua kumpa Hitler afanye sasa kazi. Lakini ndio huku tunaambiwa Hitler alikuwa nani? Alikuwa dikteta. Kwa hiyo sasa, mimi ninachotaka kukiongea Bwana Diof hapa ni kwamba kwa siasa za namna hii Afrika hata siku moja haitakaa iwe huru. Kwa siasa za namna hii, kwa sababu sisi wote ni Watanzania. Mfalme wetu Magufuli alikuwa anasema kwamba maendeleo hayana chama, maendeleo hayana ukabila, maendeleo hayana kanda. Umeona? Lakini tunafika mahali badala tuanze kusapoti juhudi. Umeona? Okay. Leo hii huyu hapa Kigogo huyu hiyo 2014, maana nafikiri sio yule mwingine, kuna akaunti nyingi za Kigogo. Leo hii Anasema kwamba serikali ya Jumong, sijui Jumong ni nani, mimi hata sijui, labda wenzangu wanajua. Anasema serikali ya Jumong na CCM wameanza kuwateka watu wanaongelea kuhusiana na katiba mpya. Swali langu, kuna yule bishop yule alikuwa sijui ni Moravian sijui ni nani, aliongelea katiba mpya, alitekwa na nani? Ulisikia ameuawa na nani? Sasa kwa nini huyu atekwe? Kumbe ni wao wenyewe ndio wamefanyaje? Wamejiteka.
Wamejiteka.
Mimi siko hapa kwa ajili ya CCM wala kwa ajili ya Chadema. Niko hapa kwa ajili ya Afrika. Haya yote sio wa kuwalaumu hawa wa Chadema. Haya yote sio wa kumlaumu huyu, hata hii conversation ya wote sio wa kuwalaumu. Tunachokilaumu ni mfumo waliotuletea wazungu. Umeona? Ndio hasa tunachokilaumu sisi. Mfumo waliotuletea wazungu wa kututawala na kututawala ambapo sisi wenyewe hatujijui. Yaani huku tuko huru lakini maamuzi yote yanatoka wapi?
Nje.
Yanatoka nje. Kwa hiyo hiki hasa ndicho ambacho Bwana Diofu nikasema ngoja tuongelee kuhusiana na siasa ambazo zinasababisha bara la Afrika liweze kukwama.
Za Afrika.
Bara la Afrika halikwami si kwa sababu ya kitu gani, ni kwa sababu ya siasa chafu, ni kwa sababu ya siasa mbaya, ni kwa sababu ya kitu kinachoitwa demokrasia.
Okay. Sawa sawa, mtazamaji, bila shaka sasa unapata kuelewa yale ambayo yanaendelea kwa taifa letu la Tanzania, lakini pia katika bara la Afrika, chanzo ambacho ama kitu ambacho kinasababisha Afrika inashindwa kupiga hatua kubwa kimaendeleo.
Yes.
Sasa mwalimu, sasa tumekuwa tukishuhudia katika mataifa mbalimbali hasa hasa ya Umoja wa Ulaya. Hapa tunazungumzia kama Ujerumani, tunazungumzia kama Uingereza, tunazungumzia hata moja ya mataifa ya Asia, tunazungumzia China, India. Wao hawana mfumo wa vyama vingi hasa hasa na wamepiga hatua kubwa sana. Sasa nije sasa kwa bara la Afrika, wewe unadhani kwamba endapo kusipokuwa na vyama vingi ama mfumo wa vyama vingi, kukawa na labda na chama kimoja kwamba kimeamua kujenga nchi, kweli maendeleo yatapatikana kweli mwalimu?
Tatizo sio mfumo wa chama kimoja, hata vingekuwa vyama 800. Lakini tatizo ni tumegawanyika wa Afrika, ndio shida. Na mzungu anaelewa kabisa kwamba Mwafrika mpe pesa atamsaliti Mwafrika mwenzake. Ndio maana unaona kwenye ile kamati ya kuchunguza makinikia, Magufuli alikuwa amewawekea ulinzi ile kamati. Lakini sio tu kuwawekea ulinzi, lakini pia aliweka namna ambayo wale watu hakuna namna watakuja wapewe pesa wakubaliane na mambo yanayoendelea. Ndio maana wakaleta ripoti, kamati ya kwanza na ya pili wakaleta ripoti zinazofanana. Kwa hiyo tatizo haliko kwenye vyama vingi. Tatizo lipo kwenye uzalendo. Tumekosa uzalendo. Hata tungekuwa na chama kimoja. Umeona? Mfano katika taifa la naamini Somalia. Somalia unaona kuna kabila hili moja, lakini fujo ziko kila leo.
Moja.
Kwa nini wanashindwa kuelewana watu wa kabila moja? Bora hata hapa Kenya ungesema kwamba makabila ni mengi, kila kabila lina utawala wake. Lakini vipi Somalia? No, ni kwa sababu watu weusi hatujajua kujivali sisi. Hatujui heshima mtu mweusi alionayo. Tungelijua hilo kwamba heshima ya mtu mweusi iko namna gani, Bwana Diouf, tusingeingia huko. Kwa tatizo sio mfumo wa vyama vingi. No, tatizo ni uzalendo hatuna. Umeona, tatizo ni wale mamasta wetu, wale colonial master walivyotuprogram sisi mpaka tukawa programmed kwa namna hii. Umeona? Kwa hili ndilo tatizo linaloiangamiza nini? Linaloiangamiza Afrika. Kwa tuna tatizo hilo, umeona? Haya, hata vyama vingi vyenyewe ni vya nini? Umeona? Vimeletwa ili viweze kufanyaje? Kutugawa. Kiranja wa demokrasia duniani ni nani? Ni Marekani. Swali, ana vyama vingapi yeye kiranja wa demokrasia?
Viwili.
Utagundua ni viwili tu, Democratic na Republican. Lakini Tanzania inayoaminika kwamba inaminya demokrasia na uhuru wa demokrasia, leo hii ina vyama vingapi? Zaidi ya 17. Yeah. Haya, leo mfalme ameondoka, mwenyekiti wa chama cha Chadema ndio yuko busy za sasa hivi kama ameanza kampeni. Ndio haya Magufuli alikuwa anayakataa. Alisema wakati wa kampeni ukifika tufanye kampeni. Wakati wa kujenga nchi kampeni zimeisha, tuje pamoja wote tufanyeje? Tujenge nchi kwa pamoja. Hiyo ndio ilikuwa dawa, lakini vinginevyo Afrika tutaendelea kuwa watumwa, tutaendelea kuwa mbwa wa wazungu. Yeah.
Sawa sawa.
Mwalimu, sasa nini kifanyike sasa kama unaona kwamba siasa ama mfumo wa vyama vingi sio shida. Shida ni namna ambavyo wazungu walitu program na kufanikiwa kutuendesha wao kama wao. Sasa kwani tukisema kwamba tuachane na mambo ya demokrasia, mfumo wa vyama vingi na tu na chama kimoja, mi naona kama vile tuseme, huoni kama wanaweza wakajisahau kufanya maendeleo? Kwa sababu ukiangalia hata ni mataifa mengi sana ya Afrika ambayo endapo kusipokuwa na chama cha upinzani wanajisahau, mwalimu, na mambo madudu mbalimbali yanatokea.
Sasa tatizo ni kupatikana kwa mzalendo.
Shida ni mzalendo, sio?
Yes, shida sio chama kimoja kiwepo kwa ajili ya kukosoa kingine. China imepiga hatua, ina vyama vingapi vya upinzani? Na chama kimoja tu.
Kimoja tu.
Umeona? Na China sasa hivi ndio inakimbilia kuwa super power in the world, kuwa namba moja, ndio nafasi wanaihangaikia. Korea Kaskazini kwa Kim Jong Un wana chama hiki cha wafanyakazi, ni chama kimoja, wamepiga hatua. Shida unagundua sio vyama vingi, shida ni kiongozi anayekaa pale. Je, ni mzalendo au ni kibarua wa wazungu au ni kibaraka wa mabeberu? Umeona? Kwa tatizo halipo kwenye vyama vingi, no. Tatizo lipo kwenye uzalendo kuanzia ndani. Tukiwa wazalendo kuanzia huku ndani, hauhitaji hata mfumo wa vyama vingi. Hapana. Ndio maana nakwambia China kama China wana cabinet tu hivi. Ile cabinet ndio inayoamua na kutoa maamuzi. Lakini wale watu ni wazalendo tangu wakiwa watoto wadogo wanafundishwa uzalendo wa nchi yao ya China. Lakini sisi hapa tangu tukiwa wadogo mifumo yetu ya elimu inatuelekeza tujifunze tu kuadmire wazungu, lakini sisi hatuna akili.
Wazungu.
There is no way tutavuka kwa namna hiyo. Kwa hiyo bwana Diof, mimi nini yangu haiko kwenye vyama vingi au chama kimoja. Hiyo sio tatizo. Na hata hivi vyama vingi, Mwalimu Nyerere alikubali mfumo wa vyama vingi kama hii Samia Suluhu Hassan anavyosema tusijitenge kama nini, kama kisiwa.
Kisiwa.
Lakini tungekubali mfumo wa vyama vingi, tutifuane kwenye majukwaa ya kisiasa, alafu huku tuje tuijenge nchi tukiwa pamoja. Hilo ndo lingekuwa sawa, kwa sababu tunataka nini? Tusijitenge kwenye ile jumuiya ya kimataifa. Kwa hiyo tungefanya hivyo. Lakini hasa angalia hapa, hiki ni chama kimoja kinafanya mipango ya kumficha mtu, alafu waseme kwamba ni serikali ndio imemteka mtu huyu, sijui imempeleka wapi. There is no way Africa tutapiga hatua. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema hivi, wawili wanawezaje kwenda njia moja wasipopatana? Umeona? Na umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Ni udhaifu.
Yes. Kwa adui anaingia kwenye nini? Kwenye udhaifu wetu. Yes.
Sawa sawa. Mwalimu, nini ambacho unaweza kuhitimisha nacho sasa kwa tabia hizi za baadhi ya vyama vya upinzani kufanya namna hiyo ama kuanza kufichana ama kutekana, alafu mwisho wa siku anakuja kuilaumu serikali, wakati hiyo serikali yenyewe inawaza mambo mbalimbali ya kuwatendea wananchi wake. Nini hasa ambacho ungependa kuambia ama ushauri kama ushauri, mwalimu?
Watu wa Chadema, mi ningeomba waweke uzalendo mbele. Tuna vyama ndio, lakini waweke uzalendo mbele. Ndio jambo la msingi sana. Wajue kuwa kuna wananchi wanaowategemea wao kuwa kama sauti yao. Mbona miaka mingi sana Chadema imekuwa sauti ya wanyonge bungeni? Lakini inakuwaje leo hii tena tumeanza kubadilika hivyo, mara kutekana kwa meseji kama hizi? Hata Tundu Lissu alipokuwa anasema amepigwa risasi, tunaanza kuhoji hizi risasi alipigwa wapi? Kama ndo wanafanya vitu vya namna hii. Je, ni kweli serikali ndo ilimpiga risasi au kuna vitu ambavyo vilitengenezwa ambavyo pengine sisi hatuvijui? Kwa sababu pia ndugu yangu Diof, muziki wa risasi 16 mwilini na bado una survive. I say. Okay, tuachane na hiyo. Lakini nachotaka kuwaambia kwamba tuwe na uzalendo.
Sawa sawa.
Tukiwa na uzalendo tuweze kujenga nchi. Tufanye sawa, serikali kama mahali inakosea tuiambie serikali kwamba hapa mmekosea. Lakini isiwe tu hivi sasa tumeanza kutekana alafu tukisingizia serikali ya CCM ndio imeteka watu. Hii haifai, hii haipendezi. Yes.
Sawa sawa, uzalendo kwanza. Mtazamaji, bila shaka umepata kuelewa zaidi kile ambacho amekizungumza mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe, na ndivyo ambavyo tunafikia tamati kwa siku ya leo. Tukutakie wakati mwema na endelea kuwa pamoja nasi hata wakati mwingine. Mimi ni Deogratias Festo Diof, asante na uwe na wakati mwema.